Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukarabati na upanuzi wa mradi wa maji Sopa kuja Mtutumbe ni miongoni mwa miradi ya maji inayojengwa katika wilaya ya Kalambo kupitia ufadhili wa fedha za P4R. Mradi huu utahudumu wananchi wapatao 3746 na utadumu zaidi ya miaka 20 ijayo. Ujenzi wa miundombinu ya mradi wa maji Sopa kuja Mtutumbe umetekelezwa na kampuni ya ujenzi ya Kashele Enterprises ya Mwanza kwa gharama ya shilingi milioni 725,741,152.5 na ujenzi wake ulianza tarehe 12 mwezi wa 6 2022 na kukamilika tarehe 17 mwezi wa 3 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi zilizopangwa kufanyika ni ukarabati wa banio la maji, ujenzi wa tangi la kuhifadhi maji la lita 1,000, lita 150,000, uchimbaji mitaro, ufukiaji mitaro, ununuzi na ulazaji wa bomba za vipenyo mbalimbali umbali wa kilomita 11.3, ujenzi wa vituo 8 vya kuchotea maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi zote zilizopangwa kufanyika zimekamilika kwa 100% na gharama zilizotumika kwa kazi zilizokamilika mpaka sasa mkandarasi amelipwa shilingi milioni 613,676,290.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano ni serikali imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Baada ya Chama cha Mapinduzi wakati wa kampeni kama vyama vingine kwenda kueleza itafanya nini. Sasa iliongea kuhusu afya, kuhusu maji, lakini na kwenye miti imeongea, kwa sababu miti ndio kila kitu. Miti ndio maji, miti inaleta mvua, miti inaleta matunda, miti inaleta mbao, mbao zinaleta furniture.
Kwa kweli kutoka huko nyuma tulikuwa tumehangaika sana utaratibu wa kuwezeshwa maji hapa Mtutumbe. Maili 3, 4, 5 tulikuwa tunatoa maji mbali sana. Wakina mama walikuwa hawatimizi shida zake mwafaka. Kwa kweli usumbufu wa hapa kijijini tulikuwa tunapata shida kubwa sana. Mpaka hivi tuko vizuri kwa.